Nilifanya juzi kati hapa kuhusiana na sakata la mwanaume ambaye alikuwaga shoga akafunga ndoa na binti ambaye alikuwa tomboy, na niliona comment ya moja ya mashehe wakubwa Sheikh Yusuf Diwani kwa kuzungumza kwamba katika sheria ya dini ya Kiislamu watu wa design hiyo wanatakiwa wauawe. Yani kibainika mwanaume ana vitendo vya kike ambaye labda ni shoga atakiwa auawe, lakini pia mwanamke mwenye vitendo vya kiume ambaye ni tomboy labda anawasaga wanaume na nini na kitu kama hivyo atakiwa pia naye auawe. Nataka kufahamu zaidi hili kwa upande wa Kikristo, katika imani ambayo wewe unaiamini, hili limekaaje? Yaani watu wa design hii hukumu yao ikoje, ama Mungu anasema nini kwa watu wa aina hii?
Kwanza watu wa design hiyo, kwanza akifa vile vile yupo vile shoga, kwa hiyo hukumu yake ni jehanamu moja kwa moja, motoni.
Motoni
Japokuwa ataenda kwanza kuzimu, kwa sababu sasa tukifa hatuendi jehanamu bado. Wanaenda kwanza kuzimu kwanza. Kuzimu wanaenda watu wale waovu ndio wanaenda kuzimu, ila watu watakatifu wanakufa katika Mungu wanaenda nanilia paradiso.
Moja kwa moja.
Paradiso huko kule hakuna mateso kama kuzimu. Kuzimu kuna moshi, kuna tabu, kuna nini, lakini upo unasubiri ile kujiokoa kwa damu yako. Tofauti na mtu ambaye amekufa na utakatifu wake aenda paradiso kumsubiri tu Yesu aje amfufue wapae aende mbinguni. Umeelewa?
Ukifika paradiso kumbe bado hujafika mbinguni,
Bado hujafika mbinguni.
au umeenda kupumzishwa tu kama kituoni kumsubiria Yesu,
Lakini sasa ni paradiso ndogo. Ni nani wapi? Yaani ni kama mbingu ndogo yani kama pepo ndogo yani. Unajua pepo ndogo yani
bado hujafika kwenyewe.
haijafika pepo, lakini kule upati tabu. Paradiso upati tabu. Umeona? Lakini sasa kuzimu kule kuna tabu. Wewe ulikuwa na shetani, umefanya maovu duniani, subiri, unasubiri siku ya mwisho, yani kama umeenda gerezani, yani kuzimu kama gerezani. Yani umeenda gerezani, gerezani sasa unaishi vizuri gerezani? Si kuna mateso pale? Lakini ndio hivyo unasubiri hukumu ya mwisho, unasubiri siku ya mwisho akija Yesu Kristo kuwafufua wazima na wafu. Kuna ile kujiokoa kwa damu yako sasa ile. Umeona? Yaani mtu alikuwa na dhambi gani itafika stage ya kujiokoa kwa damu yako.
Na yeye utapewa nafasi ya kujitetea.
Kujitetea. Una shetani anakuja hapo, unanitaka mimi, unamtaka Yesu. Namtaka Yesu, unakatwa sikio. Namtaka mimi, unataka Yesu. Nataka Yesu, unakata jicho. Maumivu unayasikia live live, unakatwa mkono. Atakayevumilia mpaka mwisho ameokoka.
Hii kwa wale ambao wako paradiso huko uliposema hiyo pepo ndogo, au kwa hao wa kuzimu?
Paradiso hawapitii hao. Yaani paradiso mtu ashafuzu. Yaani ashafuzu yani.
Kwa wale ambao watakufa afu wataenda huko kuzimu.
Yaani kuzimu ni kama mtu anaenda kurudia mtihani. Si utasema bwana mimi Mungu bwana mimi sikusikia kama masuala ya Mungu mimi sikuwahi sikia duniani.
Unapewa nafasi ya mwisho ya kujitetea kwa jaribu kubwa au kali kama hiyo,
Kwa damu yako sasa. Lakini Mungu anakwambia wapo ambao watakafanikiwa, wapo.
ambao watavumilia, atakatwa kiungo kimoja kimoja, na ni maumivu yale yale.
Wapo. Atavumilia yale yale, watavumilia. Sasa mtu atakayevumilia hapo ina maana ni yule mtu ambaye kweli anaamini Yesu yupo kweli. Umeona? Kuna mwingine hicho kitu yeye haamini, au kwanza hata mimi ninachoamini, kwanza hata hiyo kuvumilia, Mungu mwenyewe kuna watu atawapa nguvu ya kuvumilia. Kwa sababu kuna watu wengine hawajafanikiwa, wamezaliwa wana roho nzuri, wana maisha mazuri, wana roho nzuri, wana tabia nzuri, wanampenda Mungu, lakini walitenda maovu kutokana na sehemu waliozaliwa, labda kijijini injili haikufika. Umeona? Kwa hiyo Mungu ana tabia kuangalia na hapa nguo. Nafikiri hata hao wanafunzi wa Yesu waliofanikiwa kujiokoa kwa damu yao, wale ambao walikufa, wengine walipigwa misalaba kama wakina Andrea wa jina wangu, wakina nani wale, wakina Petro walikufa misalaba, wamjiua msalaba juu, kichwa juu chini, wanapigwa misumari kama Yesu. Unafikiri uvumilivu bila roho, bila kuwa na roho wa Mungu anaweza kuvumilia? Hawezi. Kwa hiyo kuna namna Mungu anatia neema yake na nguvu yake. Sababu Mungu anakujua wewe kuliko unavyojijua. Umeona? Kwa hiyo watu watakaovumilia ni wale ambao wana kile kitu cha kimungu lakini hawakupata nafasi. Ndio maana Mungu anataka watu, kila mtu awe mhubiri, kila mtu afanye injili, yani kila mtu Ile neno kusema mpende jirani yako sio umpende mpe chakula. Ile kumpenda ni kumpa neno la Mungu. Ndio hiyo maana kumpenda jirani yako. Na maana jirani yako mtakie mema mtu anayekuuzi. Muombee, kwa sababu huwezi kujua katelewa katika maeneo gani mpaka amekuwa na roho mbaya au kapitia mangapi. Kwa cha msingi mpe Injili, mpe njia za Yesu, mpe umuhimu wa ufalme wa mbinguni, aujue utamu wake, ajue ukombozi wake. Yeye ndo achague. Sasa kuna wengine hawajapata nafasi ya kukutana na injili ya kweli mpaka wanakufa. Sasa hao ndio watakaovumilia hiyo siku ya mwisho hao. Mungu atawawezesha, atawapa neema, umeona, ya kuvumilia. Kwa kila kitu sisi tunaishi kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Mungu akikupenda uchomoki.
Kwa hao watu sasa hukumu yao wao ikoje kwa duniani? Kwa sababu wao tumeambiwa kwa hapa duniani, kwa nchi ambazo zina sheria za Kiislamu labda Kiarabu, ndio hivyo wanatakiwa wauawe. Katika sheria za Kikristo, yani wao hawana hukumu ya aina yoyote.
Hukumu haipo. Sababu Mungu anasema waombeeni wanaowauzi, watakieni, wapendeni maadui zenu. Umeelewa? Japokuwa kuna msemo mwingine anasema usiambatane na asioamini. Sasa mtu utajuaje kama hajaamini? Si mpaka umpelekee injili. Mpaka umpelekee injili, asipoamini ndo unaanza kumkataa. Kwa hiyo hata wale mashoga wanahitajika wapewe elimu, wapewe counseling kwanza. Kwa sababu kinachofanya wanakuwa mashoga sio wao, ni ile roho, ni yale majini. Umeona? Huenda kwa kulisi kwa wazazi wao. Umeona? Unajua jini likishatolewa sadaka bwana, sisi tumechinja. Umeona? Shetani, unajua shetani anataka kwa sadaka saizi. Yaani shetani mambo ya agano la kale anatumia saizi. Bwana labda kuna uchawi, wachawi wa ukoo, si ndio? Wametoa bana, sisi na kizazi chetu tunataka duniani tuishi vizuri. Umeona? Tunachinja. Lakini sisi shetani anakuambia, ah bwana wewe umechinja, mimi nataka wewe uwe shoga. Umeelewa? Au wewe unalala wanaume wenzako nyuma. Au wewe uwe unawasaga wanawake wenzako. Vile vitu shetani anakubaliana na wewe vile kwa sababu anajua vile vitu vinamuuzi Mungu. Umeelewa? Kwa wewe na Mungu ashasema ukimkubali muovu mwenyewe, wewe mwenyewe ukikubali shetani akutumie akuendesha unavyotaka wewe, tayari wewe una makosa. Umeelewa? Kwa hiyo kile kitu kinachofanyika pale inakuwa ni maagano. Na Mungu anasema nitapatiliza maovu ya baba zao kizazi cha tatu mpaka cha nne. Umeona? Kuna wengine wanazaliwa mashoga, wana ile hali. Kwa hiyo ukombozi wao pale anatakiwa Mungu, wamjue Mungu wa kweli, wajue njia za Mungu, wajue kujikomboa. Na kama wameshindwa basi kuna mtu labda kuna kuhani, kuna pasta wa ukweli mwenye nguvu ndio wakomboe wale. Umeona? Akiwakomboa wale na ukishampa neno la Mungu, ukampa counseling, ile jini linatoka, labadilika. Kinachomfanya atamani vile asiache ni ile shetani ambayo inamfanya anafanya vile, kwa sababu kuna mashetani ni maovu miaka tangu na tangu, na kile kizazi cha Sodoma na Gomora walisema kwamba kitakuja kurudi, yale maovu ya Sodoma na Gomora yatarudi. Sasa ukisema hivi majini anaishi miaka mingi. Kwa hiyo maana unaona wanafanya mauchafu yale yalikuwa ni mashetani, sio wao. Sasa yale mashetani bado kile ule uchafu yanautaka. Umeelewa? Kwa hiyo hawezi kufanya wenyewe kwa wenyewe, hawezi sababu hao ni moto. Umeona? Kwa hiyo anataka wenyewe, anataka kukutana na wanadamu. Umeelewa? Wanadamu sasa kwa hiyo unakuta zile roho yapo majini yanazunguka zunguka, ndio maana unakuta hata mwingine kwenye mabaa yake, si ndio? Anatoa makafara. Umeona? Makafara anaingia mkataba na kuzimu. Bwana mimi nataka ni baa yangu niuze. Ah sawa, nataka baa yako uuze, lakini sisi hapa tutahakikisha kwenye baa yako hiyo watu watakuwa wakiingia tu hapo, wengine wanapata roho ya ushoga, umeona, roho ya uwizi, roho ya nini. Kwa hiyo yale majini unapoingia kwenye baa mle, kwenye masuala kama yale pale, masuala sehemu zile za kipepo zile, yaani kama kuingia wewe umeshiba. Umeshiba vipi? Umeshiba neno la Mungu, umeshiba Roho Mtakatifu, unajua majaribu yote. Umeona, unajua wakati huu mimi nakengeuka, ujijue. Mbona mimi mfano mimi saizi hapa nikikengeuka najua hapa Mungu namkosea.
Unajua unachokifanya.
Yaani nikaza katenda dhambi, si ndio? Najua Mungu hapa nimemkosea. Lakini sababu ni shetani kanizidi nguvu, nikatubu. Yaani ndio raha ya kumjua Mungu, ndio raha ya kusoma Bible. Umeona, unamjua Mungu aliyoyakataza.
Kwa hata ukikosea unajua kosa langu limetokea wapi. Sasa mtu asiyesoma Bible hata kikosea haelewi. Haiwezekani Mungu amuumbe mwanadamu amchome moto. Wewe Mungu umemjua anachokitaka. Unajua kilichokushikilia mpaka unafanya maovu hayo hujui. Kwa hiyo mimi najua sasa, mbona na kiu ya pombe sasa hizi? Ah, huyu shetani ananijaribu. Anataka nikinywe pombe kule kwenye pombe kule apitishe maovu yake, kwa sababu na pombe ni mlango wa dhambi. Kunywa pombe sio dhambi. Elewa? Pombe sio dhambi, asikudanganye mtu. Ila pombe ni mlango wa dhambi. Usione Yesu anawapa wale mvinyo wanakunywa, yeye alikuwa anawalinda shetani, yaani kawapa mvinyo wamelewa, lakini anawalinda shetani asiwaingie. Umeelewa? Sasa wewe unakunywa pombe kwa peke yako, shetani anakuwa anakumudu. Bwana unakunywa pombe, nenda kazini.
Anakuamrisha sasa.
Umekunywa pombe, nenda kwa mtu. Umeelewa? Wewe unaiona hauko sawa, ndo maisha yenyewe. Sababu anakuamrisha. Lakini ndio maana Mungu alisema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Ile kwa sababu ukishajazwa na Roho Mtakatifu unakuwa kama umelewa.
Lakini hawa wenyewe wanatuambia wao wenyewe wameacha na mpaka wamefikia hatua ya kubadilika na wamefunga ndoa. Aliyekuwa tomboy kakubali kuolewa na aliyekuwa shoga naye kakubali kuoa na wako kwenye ndoa sasa hivi. Labda unaweza ukawazungumziaje au ukawasemea vipi, wamekuwa mfano kiasi gani?
Hiyo kusema hiyo wanasema tu wao. Kwa sababu kwanza ukiona tu wewe, mimi nimeona video yao, ukiona tu wale kwa macho tu unajua bado.
Au ukiwatazama tu kwa macho.
Ukiwatazama tu unajua tu bado. Unajua neno la Mungu likikuingia, Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, kwanza hata ongea yenyewe inabadilika. Unakuwa na sura fulani ya upole, unakuwa na hekima. Wewe mtu anaongea na binua midomo, utasema amepona yule. Yule hajapona, ila pale tu anaongea tu kwa mbele za watu. Ndio maana utaona mkutana wote, huyu alikuwa msagaji, huyu alikuwa shoga. Wamekutana nini pale, mapepo na mapepo pale wamekutana pale. Kwa hiyo kila mtu anavumilia madhaifu ya mwenzake. Lakini kusema wale wamepona wale, hey. Kupona baba kwenye ukiingia wewe hujui kwa nini mtu anakuwa shoga anachekwa lakini haachi. Yale mapepo ni yana nguvu kwa sababu ile
Anatengwa, anachekwa, anafanyaje?
ni kufuru. Yaani ni kufuru ya Mungu. Yaani wewe umemkufuru Mungu. Mungu anatoa nguvu yake kabisa. Yaani anatoa nguvu, anakuacha wewe na shetani. Kwa kujiokoa kirahisi rahisi, babu, sio kazi nyepesi watu wanavyofikiria. Ndio maana shoga akianza aachi. Yaani mwenzako anaona pale ndio maisha yake pale. Yaani kama wewe labda wewe unavyoona kufanya tendo la ndoa na mke wako unajisikia raha. Mwenzako ndo anaona maisha. Wewe unaweza kukaa kufanya maisha yako uishi bila kufanya tendo la ndoa. Hauwezi. Sasa mwenzako ndo yuko vile sasa anaona bila kufanya hichi mimi naona kama anakufa. Yaani ni starehe yake.
Ni sehemu ya maisha yake.
Ni sema maisha yake. Yaani asipofanya vile yule anakuwa kama kichaa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa yule pale inabidi counseling. Umuonyeshe ubaya wake, madhara yake, ili akiamua kuacha itoke moyoni na ajue naacha kwa sababu gani. Unamwambia tu mtu anaacha, hajui anaacha kwa sababu gani. Sababu bado Mungu hamjui. Hajui makatazo ya Mungu, hajui kwa nini Mungu alitekeleza Sodoma na Gomora. Kirahisi rahisi tu utaacha. Na shetani unakuta hiyo ni shetani labda la kizazi na kizazi, au huenda kwa tamaa zako mwenyewe. Sababu hata wazazi wetu na wenyewe unakuta mwingine ukoo wake haukuwa hivyo, lakini baadaye akaja yeye akawa shoga kutokana na tamaa zake yeye.
Okay.
Ina maana yeye pale ile roho itaandaliwa kwa watoto wake sasa.
Kizazi.
Kizazi chake lazima nacho kijaribiwe. Atakayemfanikiwa kumjua Mungu ndiye atakomboka. Ile roho itamwachia. Sababu ile roho inaachia kwa watakatifu.
Kwa wale nini kifanyike sasa? Kwa wale sasa hivi nini kifanyike ili wabaki waendelee kubaki salama?
Pale ni kupata wokovu tu. Wokovu, kumkiri Bwana Mwokozi wao na kuwa na imani. Yaani mimi niko tayari kwa lolote, lakini sio kufanya kitu, sababu hichi kitu kinamuudhi Mungu. Waelewe hiyo elimu ya Mungu, kwa nini aiteketeza Sodoma na Gomora. Waelewe kwa nini. Kwa sababu mtu yule pale yeye anachoamini pale maisha yake ni duniani. Kwa hiyo haamini kama kuna maisha mengine. Sasa kwanza inabidi umuelekeze kwamba kuna maisha mengine baada ya kufa.
Kuna moto baada ya kufa, haelewi, afu yeye achague. Sasa unakuta yeye ashaona mimi maisha yangu ni hapa hapa. Sasa kumbadilisha yeye inakuwa ni ngumu. Tena ni kazi ngumu kwa sababu yeye anaona ni starehe, duniani ni starehe, ndio tumemaliza starehe. Ndivyo alivyo. Lakini mtu ambaye angekuwa anajua njia yangu mimi ni kwenda, ni lazima nikamuone Mungu siku nikifa, ile pepo kwanza lisingenanilia, lisingemuingia. Umeona, angejua hata kama angefanya angejua kujutia, kwa nimefanya hivi, kwa nimekuwa hivi, yaani mimi nikose pepo kwa sababu ya ushenzi huu, fanya hivi. Kwa kitu angeacha kile, angeacha, angekuwa anajikaza na kumwomba Mungu ampe nguvu ya kushinda ile, ya kushindana ile roho, na angekuwa labda anakutana na mtumishi mwenye nguvu zaidi akamuombea, na yeye katika nafsi yake naye akawa amekiri kuacha kweli kwa kujua Mungu hapendi, akaombewa, ingemshinda ile roho, ile roho ingeondoka, kwa sababu ile roho ipo pale kwa ajili ya wewe uifurahishe yenyewe. Wewe unaona unajisikia raha kufanya kile kitendo, au unajiona ukinywa pombe unajisikia raha, kumbe ile roho ndo inasikia raha zaidi yako wewe. Yaani wewe mtu anapo pale, yeye ndo anasikia raha, jijini ndo anasikia raha lile pepo kuliko hata wewe. Umeelewa? Ndio maana yenyewe majini yanatafuta roho za kuingia. Na kwamba pepo akimtoka mtu pepo, labda umemtoa katika jina la Yesu, si ndio? Akienda anaangalia pale, bado yule ana mapepo, bado mchafu mchafu, ana tabia chafu, nikamuingie tena. Kwa sababu dhambi ndio mlango wa shetani kukuvaa wewe. Ukishakuwa na dhambi, yeye ndo anakuta mtu alikuwa haba anakunywa bia mbili tukalewa. Baadaye kuna mbona anakunywa bia nyingi sana, kreti anamaliza. Pale majini yameongezeka. Yeye anajiona mimi ndo master. Majini yameongezeka pale, mapepo. Ndio maana Mungu anasema pepo akitoka ana tabia ya kurudi kuangalia, je, nyumba yangu bado yuko salama, ina ulinzi au vipi? Kwa kuta kuna nafasi kidogo tu. Sasa Biblia inakwambia anakuja na wenzake saba. Yaani kama alikuwa peke yake, bwana yeye yule jamaa yule alikengeuka yule. Alitaka kumjua Mungu alinitoa. Sasa hizi tukamvaa si wengi ili awe chronic.
Mara 10 ya vile
Sababu ukishakuwa chronic unakuwa unajielewi. Kwa hiyo ukimvaa, mimi nikimvaa hawezi kututoa si kirahisi yule pale. Unaona? Kwa hiyo tuende kuta mtu saizi analewa alafu anajiona mimi masa amaliza kreti na kunywa konyagi sio ngapi, na kunywa makeivati makubwa na maliza hata matatu. Kumbe pale majina yameongezeka.
yanamshambulia.
Ndio anakunywa yeye yenyewe ndio anakunywa. Kwa sababu asili ya mwanadamu ni utakatifu. Yaani Mungu alituma sisi ni watakatifu. Ndio maana aliweka toba, kwa sababu alijua siku tenda kwetu dhambi sio sisi, ni yale maroho machafu na wanatuvaa sisi. Sisi tutende dhambi. Kwa hiyo Mungu hicho kitu anakijua. Ndio maana jamani, mkitubu na kuacha njia zenu mbaya, mimi nitawabariki. Umeona? Kwa hiyo cha msingi akwambia Mungu nitaonyesha sura yangu, nitaiona sura yangu. Kwa sababu anajua kupitia utakatifu na kuacha njia zako mbaya unampa nafasi Mungu kwa kufunga na kuomba.